Yes, bana, dakika 90 zimemalizika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club wakipata alama tatu za mwanzo katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Asec Mimosas kutokea nchini Ivory Coast. Ilikuwa ni mechi ambayo ni ya viwango vya hatua ya makundi, naweza kusema hivyo, lakini nimekuwekea mabao yote ambayo Simba ameweza kuyafunga, kwa unaweza ukayacheki tu kwa series. Goli la kwanza la Pape Ousmane Sakho nimekuwekea hapo, unaweza kwenye recent upload zangu nimekuwekea, lakini bao la pili la Shomari Kapombe na incidents nzima ya penalty pia nimeweza kukuwekea, lakini pia bao la tatu ambalo limefungwa na Peter Banda ambalo limemwamsha CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambaye alikuwa katika VVIP pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kuamsha shangwe la staili hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni mchezo wa aina gani. Ulikuwa ni mchezo ambao Simba walikuja na kuwa nataka, yani walikuwa hawataki kitu kingine zaidi ya ushindi katika mchezo huo. Ndio maana unaona hata wakati Asec Mimosas wamesawazisha bao kunako dakika ya 63, lakini waliendelea kupush Simba na kutengeneza nafasi na hatimaye kupitia mkwaju wa penalty wakaweza kupata bao la pili. Lakini pia baada ya kufunga bao la pili hawakuridhika na kuwa matokeo 2-1, bado wakaendelea kupush na hatimaye Peter Banda akaweza kuandika bao la tatu. Lakini pia baada ya kufunga bao la tatu tukaweza kuona tena Simba wakipush na All Manusura John Raphael Bocco, nahodha wa Simba, angeiandikia Simba bao la nne, lakini bahati haikuwa upande wake na baada ya kumtoka golikipa nafasi ile aliweza kuipoteza baada ya kupiga cross, beki akaweza kuicheza na hatimaye nafasi ile ikawa imemalizika. Kwa hiyo unaweza kuona Simba ya leo, naweza kusema katika michezo iliyopita ya hivi karibuni katika NBC Premier League sio Simba ambayo imecheza katika michuano hii ya leo ambayo wameweza kucheza. Kwa hiyo ni credit kubwa sana, wamekuja na approach tofauti, lakini pia motivation kwa upande wa wachezaji, na hii inatokea kuanzia mwanzoni mwa wiki iliyopita. Tulisikia rais wa Simba ambaye alikuja akaitisha kikao na wachezaji, lakini pia motivation ikawa kikubwa kwa upande wa Simba imeongezeka, lakini pia ile ari ya kupambana kwa wachezaji unaweza kuiona moja kwa moja na hatimaye ameweza kupata alama tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo umuhimu wa motivation ambao umeweza kutokea hivi leo, lakini pia jinsi gani ambavyo Simba wameamua kuja tofauti na jinsi ambavyo walikuwa na matokeo. Ukiangalia matokeo ya michezo ya nyuma, ukiacha mchezo wa Dar City, matokeo hayakuwa mazuri na picha zikawa zinakuja kwa wachezaji kwa staili hiyo, lakini leo wamekuja kivingine na wamekuja kupata alama tatu za kwanza, alama tatu ambazo zinasafisha njia ya kwenda katika hatua inayofuata katika ligi hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitizama mchezo wenyewe kunako 90 minutes, yani mchezo wenyewe ulikuwaje? Asec Mimosas hawakuja kama kuiogopa Simba hivi, na ni moja kati ya kosa ambalo wameweza kulifanya leo. Asec Mimosas walikuja tu na kufunguka, kujaribu kutengeneza nafasi na wao waweze kufunga, lakini ilikuwa Simba akishika mpira wanakimbia haraka, wanarudi golini kwao na kutengeneza ukuta mzito sana ambao Simba ilikuwa ni ngumu sana kupenya. Na hata ukiona goli la kwanza ni individual brilliance ya Pape Ousmane Sakho ambaye alipiga ile bicycle kick na kuweza kufunga bao la kwanza, lakini otherwise Asec Mimosas walikuwa compact sana katika eneo lao la ulinzi, japo Simba walianza kupenetrate baada ya bao la kwanza, na utaona baada ya kutoka Pape Ousmane Sakho, Peter Banda alionekana sasa kujaribu kupenetrate na kushine kutokea upande wake wa kushoto, na alikosa nafasi ambayo ilikuwa ni very clear chances. Hata ile ambayo ameifunga ilikuwa sio clear kama ile ambayo alikosa kunako kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku ilikuwa anajaribu kurejesha ile hali ya kujiamini, kwa sababu katika kikosi cha kwanza amekuwa hivi karibuni hajacheza sana, hasa baada ya kutoka kwenda AFCON, na ndo hivi amerejea, ndo mchezo wake wa kwanza tangu amerejea kutoka AFCON. Kwa hiyo ni hali ya kujiamini anarejesha Peter Banda, na baada ya kufunga leo nafikiri mwalimu ataendelea sasa kumpa nafasi katika kikosi cha kwanza ili aendelee na kuwa na performance nzuri. Na so far bado hatujafahamu injury ya Pape Ousmane Sakho itakuwa na update gani, lakini pengine mwalimu ataendelea kumpanga Peter Banda. Basically kuna mchezo mwingine ambao utafuata wiki inayokuja, siku ya tarehe 20 Simba tena wana mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ataendelea kumwamini nafikiri Peter Banda ili aweze kuendelea kuonesha uwezo wake. The same kwa nahodha wa Simba John Raphael Bocco ambaye tumeona katika michezo iliyopita watu walianza kumlaumu na wengine baada ya kuona kwamba Mwalimu anamuingiza John Bocco, kuna watu kwenye vibanda umiza walikuwa wanasema hapana, bora Kagere angeendelea, lakini tumeweza kuona Bocco amekuja kuofa vitu tofauti sana katika mchezo huu ambao amecheza Simba dhidi ya Asec Mimosas. Assist ya bao la Peter Banda kutoka kwa John Raphael Bocco, lakini imetokana na jinsi gani? Imetokana na yeye kuwa anajiamini, lakini pia kuwa anataka kujirejesha ile hali ya kujiamini. Kwa hiyo akaweza kutengeneza bao safi kwa Peter Banda, lakini pia almost atengeneze nafasi nyingine kama ile baada ya kumchambua goalkeeper, lakini bahati mbaya akiweza kuwa nafasi. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo inaenda. Sio kila siku mchezaji sio robot, mchezaji anaweza akapoteza akashuka kiwango, ni kitu cha kawaida na ndio kitu ambacho John Bocco kimemkuta, lakini akinyimwa nafasi moja kwa moja, yani mwalimu akimpiga benchi moja kwa moja, anazidi kumfanya akose nafasi, lakini akose nafasi ya kujiamini, lakini pia anashindwa kurejesha ubora wake. Kwa hiyo mwalimu hajamkatia tamaa, ameendelea kumpa nafasi na taratibu ataendelea kuimprove hivyo hivyo. Leo ameimprove, amecheza vizuri sana John Bocco katika mchezo wa leo. Kwa hiyo mchezo unaofuata pengine akipata nafasi anaweza akacheza vizuri zaidi, na akifunga bao itamrejeshia ile hali ya kujiamini na hatimaye atarejea kwenye makali yake na kuendelea kufunga kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hivi ndivyo jinsi ambavyo nimeuona mimi mchezo baina ya Simba Sports Club dhidi ya Asec Mimosas. Niachie wewe comment yako, unazungumziaje dakika 90 ambazo Simba amepata mabao matatu wakati Asec Mimosas akipata bao moja?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,